Viongozi, nafasi mbili za mwisho ndio nafasi zile zenye joto. Nafasi ya kwanza ni mjumbe wa Baraza Kuu na mkutano mkuu wa CCM Taifa. Tulikuwa na wagombea watatu na wakumbuka walijinadi hapa, na uchaguzi huu ulilazimika kurudiwa kwa sababu katika uchaguzi wa kwanza nafasi ya tatu alipata kura 127 ni ndugu Halima White Zuberi. Ndugu Chiku Haruna Mugo alipata kura 161, alikuwa nafasi ya pili. Aliyepata nafasi ya kwanza kwa kura 239 alikuwa ni ndugu Asia Juma Abdallah. Lakini kwa mjibu wa kanuni zetu na tulielekezana, mshindi kwa nafasi hii hupashwa kupata zaidi ya 50% ya kura. Kwa hiyo tulirudia nafasi hii. Baada ya kurudia sasa, matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Chiku Haruna Mugo alipata kura 206. Tumpigie makofi mengi, kwa hivyo alikuwa nafasi ya pili. Na ndugu Asia Juma Abdallah alipata kura 311, na hizi ni zaidi ya 50%, na kwa hiyo ndio mjumbe mliyemchagua wa Baraza Kuu na mkutano mkuu wa CCM Taifa kutoka mkutano huu. Karibu sana ndugu Asia, ujongee hapa mbele. Kwa wilaya ya Chamwino tulikuwa na wagombea saba. Tulikuwa na wagombea saba ambao walitambulishwa hapa, na mgombea wa saba kwa idadi ya kura alizopata alikuwa ndugu Ulipendo Taula Mreha, yeye alipata kura 53, tumpigie makofi. Aliyemfuatia ni ndugu Victoria Antipas Komba, alipata na kura 69, tumpigie makofi. Aliyefuata ni ndugu Mariam Hassan Ali, alipata kura 100. Aliyefuata ni ndugu Sara Vincent Chiwamba, alipata kura 100 na kumradhi, namba 4 ni 100 na kura 104 ndugu Sara Vincent Chiwamba, na namba 5 ni ndugu Mariam Hassan Ali kura 100, na namba 3 ni Ashura Idi Kiguna aliyepata kura 150. Washindi wetu waliochaguliwa nafasi mbili kwenye wagombea hawa saba, wa pili ni ndugu Janet Ulanga alipata kura 215, ndio mshindi wa pili. Tumpigie makofi mengi na apite huku mbele. Lakini mshindi wetu wa kwanza ni ndugu Emma Moses Mtuli alipata kura 267 na ndio mshindi wetu wa jumla kwa wilaya ya Chamwino. Chamwino oye! CCM oye! Kwa wilaya ya Dodoma mjini, wilaya mwenyeji kwenye mkutano huu, pia tulikuwa na wagombea saba, nafasi ni mbili. Matokeo, ndugu Juliana Wande Chitinka alipata kura 22, nafasi ya saba. Ndugu Hadija Hamsini Isa alipata kura 29, alikuwa nafasi ya sita. Ndugu Mariam Mulokozi alipata kura 62, yeye ni nafasi ya tano. Ndugu Rehema Peter Mwandamaka alipata kura 76, nafasi ya 4. Ndugu Sela Justin Mkisi alipata kura 104, nafasi ya tatu. Na kwa hiyo washindi kwenye nafasi hii wa pili ndugu Diana Herman Ngurumo kura 220, na aliyeongoza kwa kupata kura nyingi ni ndugu Warda Habibu Shayo kura 413. Tunaomba wateule hao waweze kuja mbele hapa na tunawapongeza kwa ushindi huo. Nikijongea wilaya inayofuata, wilaya ya Kongwa. Katika wilaya ya Kongwa tulikuwa na wagombea watano. Aliyepata nafasi ya tano kwa kura 90 ni ndugu Zainab Abdi Mabruk.
Nafasi ya nne kura 122 ni ndugu Margaret Kaihura Mushi. Nafasi ya tatu kura 170 ni ndugu Mariam John Chamhene, nadhani sijakosea. Na kwa hivyo walioongoza wawili, wa pili amepata kura 181 ni ndugu Jessica Michael Mtambule, na mshindi kwenye nafasi hii kwa kura nyingi ni ndugu Sofia Abdullahi Mpondela, amepata kura 375. Kongwa hoye! Wilaya ya Bahi, hapa tulikuwa na wagombea wanne. Aliyepata nafasi ya nne kura 169 ni ndugu Stella Nason Boma. Nafasi ya tatu kura 239 ni ndugu Moshi Haruna Maurid. Washindi hapa wawili, mmoja ni namba 2 kura 244 ni ndugu Amina Samuel Mlugu, na mshindi wa jumla kwa kura nyingi ni ndugu Elizabeth Stanley Lamek kura 312, ndio mshindi wa kwanza. Tunaomba waliochaguliwa wajiongee mbele. Wilaya ya Mhamvwa aka Mpwapwa kulikuwa na wagombea watano. Nafasi ya tano amepata ndugu Lydia Martin Nyangalima kura 80. Nafasi ya nne ndugu Zeli Enek Ngowo kura 108, tumpigie makofi. Nafasi ya tatu ndugu Hidaya Saidi Ali kura 146. Washindi wawili, namba 2 ni ndugu Modesta Peter Makangaga kura 274, na mshindi wa jumla mwenye kura nyingi ni ndugu Rehema Chanzi Halahala kura 328. Mpwapwa oye! Karibuni washindi hapa mbele tuweze kuwaona. Wilaya ya Kondoa kulikuwa na wagombea wanne kwenye nafasi hizo mbili. Nafasi ya nne kura 150 ni ndugu Salma Idi Waziri. Nafasi ya tatu kura 257 ni ndugu Kuruthumu Kunti Mruke. Washindi wawili, namba 2 ni ndugu Bahati Machela Mataro kura 272, na mshindi wetu wa jumla kura 324 ni ndugu Fatna Athman Mahmud. Kondoa oye! Mheshimiwa viongozi, Chemba kulikuwa na wagombea watano kwa nafasi hizo mbili. Kumradhi, kulikuwa na wagombea sita. Nafasi ya sita kura 133 ni ndugu Jamila Michael. Nafasi ya tano kura 134 ni ndugu Asia Suk. Nafasi ya nne kura 145 ni ndugu Halima E Makenga. Nafasi ya tatu kura 168 ni ndugu Zuhura Kova, na washindi wetu wawili, namba 2 ni ndugu Asha Saif Ahmed kura 183, tumpigie makofi. Na mshindi wa jumla wilaya ya Chemba ni ndugu Sauda Chakanga kura 252. Chemba oye! Baada ya nafasi hiyo, nafasi zinazofuata sasa ni nafasi za uwakilishi. Tunaanza na kundi la UWT kwenda vikao vya jumuiya ya wazazi mkoa, na hapa ni nafasi moja. Katika nafasi hii tulikuwa na wagombea watatu kwa kura zao. Namba 3 alikuwa ni ndugu Kaundime Omar Kasase, tumpige makofi mengi, kura 88. Nafasi ya pili kura 196 ni ndugu Doto Titus Gwasa, na aliyechaguliwa hapa ni ndugu Matilda Masudi Mgeni kura 246.
Kwa hiyo mwakilishi UWT vikao vya jumuiya ya wazazi mkoa ni ndugu Matilda Masud Mgeni. Mwakilishi vikao vya jumuiya ya vijana mkoa kutoka UWT kulikuwa na wagombea pia watatu, nafasi ni moja. Kwa wingi wa kura wao watatu ni ndugu Jamila Ali Mdee, kura 103, tumpigie makofi. Wa pili ni ndugu Aisha Jafari Msuri, kura 182, nafasi ya pili. Na mshindi kwa kura 246, nafasi ya kwanza ni ndugu Fauzia Shukuru Mohamed. Kwa hivyo mteule hapo ni ndugu Fauzia Shukuru Mohamed. Nafasi nyingine moja ya ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa iliyokuwa na wagombea watano, kura zao ni kama zifuatavyo. Wagombea walikuwa watano, nafasi ya tano kura 22 ni ndugu Jane Michael Kusila, tumpigie makofi. Nafasi ya nne kura 28 ni ndugu Boke Ramadhan Manyori, tumpigie makofi. Nafasi ya tatu ni ndugu Siwajibu Peter Clevery, kura 35, tumpigie makofi. Nafasi ya pili ni ndugu Anef Gerana Isaya, kura 100. Na aliyepata kura nyingi kwenye nafasi hii kura 347 ni ndugu Felista Alois Bura. Kwa hiyo mteule hapa ni ndugu Felista Alois Bura ndiyo tuliyemchagua.